Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Jitihada za kumtafuta bwana harusi wa zamani, mume wa zamani ambaye ndo aliyeharibu harusi nzima ambayo ilikuwa inataka kufanyika siku ya leo zimefanikiwa. Mbele yako tuko na mume ambaye anasema mke wake amekuja kufunga ndoa ingali bado ni mke wake. Yaani mwanamke kaja kufunga ndoa kumbe ni mke wa jamaa na jamaa hajampa taraka bado, bado ni mke wake. Sasa kilichofanyika siku ya leo ni mwanaume huyu amekuja kuzuia hiyo ndoa, na kama ulivyoona vurugu ilikuwa kubwa na ndoa kweli imezuiwa, haijafanyika. Tuko naye hapa atusimulie, atuambie ilikuweje, kama ni mke wake ilikuweje kwenye maisha ya yeye na huyo mke wake, na kwa nini mke wake amekuja kufunga ndoa na mwanaume mwingine. Kuna nini katikati ambacho kinaendelea? Bwana, mambo vipi?
Shwari tu, inakuwaje?
Kwema.
Kwema.
Ukijitambulishe.
Mimi kwa majina yangu naitwa Joseph Bunala.
Joseph.
Ndio.
Wakina Joseph huwa wanakuwa ni wakorofi.
Hapana. Ni watu wapole sana. Ila ukimchokoza basi anakuwa mkali.
Sawa, lakini umezuia ndoa hapa ambayo ilikuwa inaenda kufanyika. Nataka kujua kwa nini umeleta vurugu, umezuia ndoa kufanyika, kwa nini umeleta pingamizi?
Yule ni mke wangu. Yule nimefunga naye ndoa kabisa. Hata baba yake mwenyewe anajua kule ni mke wangu. Ina maana kilichokuwa kinafanyika hapa ni kama kitu ambacho sio sahihi. Hawakutakiwa kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu na mimi nilioa pia kwa ndoa na nikatoa mahali, nikafuata taratibu kama mwanaume kwa anamhitaji mwanamke. Sio, umenielewa vizuri? Kiukweli mwandishi, mimi niliposikia hizi taarifa sikupenda. Sawa? Na unajua zile hasira. Sawa? Nikashindwa kuvumilia mpaka nakuja kwenda kufanya vurugu na nini, sawa? Ilikuwa inaniuma. Mwandishi, inauma, inauma sana.
Sawa, ni nani ambaye alikupa taarifa kwamba mkeo anaolewa huko?
Unajua hii dunia ni ndogo. Sawa? Unakuta wewe unajua kwamba pengine hawezi wakajua watu, lakini watu wanajua, watu wanapigana simu, wanaelezana. Mimi kuna mtu alipita, sawa? Akasema bwana, tena alikuwa anaongea mdogo wangu, oh, mwanangu mkeo anafunga ndoa sehemu nyingine. Nikaona kama ni kitu ambacho sikiamini vile, sawa? Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa haraka haraka. Mimi mke wangu nilikuwa naishi naye vizuri tu. Labda changamoto za hapa na pale tunakaa tunasuluhisha, mambo yanaenda.
Anasema ulikuwa unampiga.
Hapana. Ni vitu vya kawaida vya kuelezana. Kwamba bana hiki mimi sijapenda hivi, si unajua? Kwa mwisho wa siku nimejikuta akaniambia bana mimi naomba niondoke niende kwa sehemu nyumbani nikasalimie kama miezi miwili narudi. Mama mkubwa anaumwa na nini na nini. Akasema basi hakuna shida. Sio, umenielewa? Sasa nimeshangaa leo napigiwa simu, naambiwa bana mkeo anafunga ndoa tena. Kitu mbona cha ajabu, mbona yule mzee namheshimu? Kwa nini anafanya vitu kama hivi? Ndio kwa tumeenda kufanya hiyo vurugu. Lakini kweli sikuwa mimi yani. Sio, umenielewa? Na pia sikupenda mzee alichokifanya. Na najua kabisa mimi ni mume wa mwanae.
Mkeo anasema alikuomba taraka, ukagoma kumpa taraka mpaka leo hujampa. Lina ukweli?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Mimi mke wangu hatujawahi kugombana kiasi hicho mpaka tukafikia kuomba talaka. Sawa? Labda tu ni vitu ambavyo vimetengenezwa. Mimi mke wangu tunagombana, tunaelewana, tunacheka, tunakula vizuri, tunafurahi. Sio, umenielewa vizuri? Nikitoka kwenye kazi zangu ngumu hizo tunakula. Maisha ndo haya tunapambana nayo. Sio, umenielewa brother? Kiukweli mwandishi, mimi hiki kitu cha talaka mimi kwa kweli hapana. Sawa?
Sio kweli kwamba alikuomba talaka na ukakataa kumpa.
Hicho kitu sifahamu. Na wala sijawahi kuniomba mimi talaka.
Na kuhusu kumpiga,
Siye kumpiga mimi.
analalamika pia, anasema ilifika wakati alikuwa akipika chakula hauli, mpaka wiki nzima hauli.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa ni mjini. Sio, umenielewa? Watu tunataka kwenye mishemishe, tunashinda kutwa nzima tu, hatujafanyaje? Tunapiga kazi. Ikifika saa 11 au saa 10 unagonga msosi. Sio, umenielewa vizuri? Unafika nyumbani unakula nini? Unakula nini kwa mfano?
Unagusagusa chakula cha mkeo.
Sawa, hata kama unagusagusa. Kwa hizo kwamba sisi siku 7, sisi siku ngapi, sio kweli. Mimi nakula sana nyumbani. Hata leo asubuhi nimeacha nimekunywa chai. Kila siku hata kama hayupo mimi nakunywa chai. Sio, umenielewa? Ina maana hata akiwepo yeye akipika chai lazima asubuhi niache nimepata kwanza chai afu ndo niondoke. Hasa siku 7 zimetoka wapi?
Sema ulikuwa huli chakula mpaka siku 7. Ukaanza kumdharau, heshima humpi heshima yake kama mke.
Blaza, nikwambie kitu kimoja. Hizi blaza ni mbwembwe za watu. Sio, umenielewa? Watu wakiamua jambo lao bana, wakuvurugie ndoa yako. Hata mke wangu nahisi tu hajatumia busara. Sio, umenielewa? Kama mimi alikuwa anipendi au hajataka mimi kuendelea na mimi, tungekaa kama familia tukajenga. Lakini alichokifanya hiki kiukweli sio kizuri. Mimi sijapenda kabisa, yani sijapenda. Na hata mama mtu mzima yule mimi yani nimemshangaa. Ndio mtu wa kumjenga mwanae kwamba atengeneze ndoa, lakini anaenda kumuozesha mara ya pili. Hivi ni vitu ambavyo haviendani kabisa na umri wake.
Unajisikiaje baada ya kufanikiwa kusitisha ndoa ambayo mkeo alikuwa anaifunga? Unajisikiaje?
Kwanza namshukuru Mungu. Sawa? Ni jambo ambalo pengine lilipangwa hivyo mimi nisitishe. Sio, umenielewa? Na mimi siwezi kukubali. Kwa sababu gani? Mimi nimetumia hela nyingi. Sawa? Nimetumia hela nyingi sana kwenye ile ndoa ya mimi na mke wangu kuoana. Sasa leo, sawa, mtu anakuja anakuambia hata naomba talaka. Hizo talaka walimuomba nani? Mimi sijaombwa talaka. Sawa? Na ndio maana nimekuja kufanya hiki kitu. Ningeona nimeomba talaka nije kutafuta nini hapa? Nisingetafutwa chochote mimi kuja kukaa hapa wala kufanya nini. Hata wewe sidhani kama ungeniweza kuniona. Si ndio? Usingeniona. Mimi ningekuwa na mambo yangu napiga kazi huko fresh. Kiukweli mimi sijawahi kuomba talaka, sawa? Na wala chochote. Mimi kwenye hili wataniua. Sawa? Tena yule mzee
Wewe unachotaka haswa ni nini?
mimi kama wameamua hivyo, kiukweli nirudishiwe mahari yangu. Mahari yangu niipate. Siwezi kukubali.
Ukirudishiwa mahali uko tayari kumwacha mke
Inategemeana pia.
na nini?
Unajua anaweza kaja mtu akarudisha mahari afu kwa masimango. Kama akirudisha kiustaarabu fresh tu. Sio, umenielewa? Namwacha na bwana wake. Najua hata hivyo hawatachoka kwa sababu huyu mwanamke jeuri kisenge. Yaani jeuri sana. Jeuri vibaya mno. Sio, umenielewa vizuri mwandishi? Hata yule hafiki mbali. Nimevumilia sana pale.
Hiyo miaka miwili ulivumilia mengi.
Nimevumilia mengi sana. Ile mwanamke afika sehemu blaza, basi tu ngoja, yani basi tu blaza. Sio, umenielewa? Yaani hizi nyumba zina mambo mengi sana rafiki yangu.
Pengine yeye ameongea mambo mengi sana kuhusu wewe, namna ulivyokuwa unamtesa nini, kaongea vingi. Pengine wewe ni tukio gani ambalo unalikumbuka unasema da, huyu mwanamke kweli ni jeuri?
Ah, blaza. Unajua mimi sipendeki sana unajua kufaidisha watu, sio, umenielewa? Lakini kiukweli mwanamke blaza ni jeuri. Sawa? Ana matukio, akikupiga tukio hapa unaweza ukaacha kuhema blaza. Sio, umenielewa vizuri? Unaweza ukaacha kuhema. Yaani anaweza akafanya kitu ambacho sidhani hata kama ni wewe ukifanyiwa unaweza kuvumilia hata hiyo miaka miwili. Blaza, yani kuna siri kubwa imejificha ndani. Yaani nikisema hata nielezee nitakuwa namvunjia heshima kwa sababu hatujui la kesho na nini, hatuelewi. Sio, umenielewa? Lakini kiufupi tu ana matukio. Akikupiga tukio leo, kesho nalazwa blaza.
Kwa hiyo unachokitaka wewe ni mali yako irejeshwe.
Mali rudi.
Kiasi gani?
Blaza, mali ni nyingi. Ya, hata kama ni kidogo ni nyingi.
Kiasi gani?
Mimi kwangu ni nyingi.
Sawa, ni kiasi gani?
Sio vizuri kusema mahali kwenye habari, kwenye vyombo vya habari kama hivi. Lakini ni mahali.
Unataka mali yako.
Nataka mahali yangu. La,
Kwa hiyo hukuwahi kumpenda wewe mwanamke?
mimi mke wangu nampenda mpaka leo. Sawa? Unajua swala la kupenda na kuvumiliana ni vitu viwili tofauti. Sio, umenielewa vizuri? Mimi niko tayari hata kama angesema tukae tujenge familia, nini tusameheane hata kama kuna yeye ana mapungufu pia. Sio, umenielewa? Na mimi na mapungufu. Tungekaa tukawa kitu kimoja, tukashauriana, tungeendelea tuna maisha yetu. Nampenda mke wangu.
Kwanza hili la mwisho, ujasiri wa kuenda kuzuia ndoa uliutoa wapi?
Blaza. Ungekuwa wewe ungevumilia kweli? Hata kama niuliza maswali, ungekuwa ni wewe ungevumilia? Yaani mkeo. Sawa? Mkeo unalala kitandani, sawa? Na mwingine anaendelea, lakini aenda kaolewa na mshikaji mwingine. Alafu bado ni mkeo, hujatoa talaka. Unaiona hiyo blaza?
Inauma.
Inauma. Sio, umenielewa? Inauma sana. Kwa hivyo mimi siwezi kukubali, lazima mahali rudi.
Mali irudi.
Inarudi.
Na ikirudi una mke unaachana naye.
Inawezekana nikaachana naye. Si wanaume blaza.
Piga moyo konde, nasonga mbele.
Sawa, shukrani.
Asante sana.